Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni namna ya kufanya hizi cookies za karanga, siagi ya karanga, peanut butter. Na hapa na unga na baking powder, baking soda na karanga mbichi na siagi ya karanga yani peanut butter na sukari ya brown, sukari nyeupe, yai, siagi ya kawaida na vanilla. Okay? Kwa hivyo hapa naanza kusaga mchanganyiko wangu na siagi ya kawaida. Hakikisha isiyo baridi, yani ngumu ngumu, iwe nyepesi. Na siagi ya karanga yani peanut butter chunky, iwe na karanga ndani vipande vipande, la kama huna unaweza kutumia kawaida. Okay? Hapa mimi nitasaga kiasi dakika 2 hivi, sio muda mrefu, kiasi tu iwe ilainike na ichanganyike vizuri. Alafu tukimaliza hapo, nimeweka sukari zote mbili, ya rangi ya brown na ya rangi nyeupe. Okay, hiyo ya brown na hiyo nyeupe. Okay, utasaga kidogo kiasi hivi dakika au zaidi. Alafu nimeweka na vanilla, lakini sijui kwa nini haionyeshi. Alafu na yai langu nimelipiga kidogo, alafu nitatia kidogo kidogo kiasi mara 3 hivi. Yani utaacha changanyike vizuri, alafu ndo utaongeza tena yai mpaka umalize yai lako. Okay. Alafu tukimaliza hapa nitaweka unga wote kwa pamoja. Hizi peanut butter cookie ni nzuri sana, watoto wanapenda, na kitu cha mara moja, hakichukui muda. Nitachanganya hapa vizuri. Na pia cookie nataka uhakikishe kama huzipiki muda mrefu. Cookie zinapikwa kiasi, inategemea muda wake utakaopewa. Hizi zinapikika kwenye oven la 350, yani 100 na Fahrenheit, yani 180 centigrade, kiasi dakika 12, 13, usizidishe. Utazihisi kama mbichi, lakini utaziacha kwenye tray. Ukimaliza zitoe, zinaishia kuivia kwenye tray, bati la kupikia. Okay, sasa hivi mimi naweka hizi njugu zangu, nimezikata kidogo kidogo, sio ndogo sana, ni nusu nusu. Nimezitia kwenye mfuko wa plastiki, alafu nimezipiga piga. Utatia kidogo kidogo hivi ili zichanganyike vizuri, yani zitawanyike, zisiwe zimewekwa sehemu moja. Okay. Ya, nilikuwa naongea kuhusu cookies. Cookies hazipikwi muda mrefu. Utazitoa, unazihisi kama hazijaiva, lakini utaziacha kwenye tray yake zimoto zimoto kiasi dakika 10 mpaka zipoe, wenyewe zitashikana. Okay, sasa hivi nimemaliza, tayari kuweka kwenye tray. Na hizi kidogo ukiziweka kwenye mkono zinakuwa zinanata nata. Kwa hivyo unaweza kutia mkono wako maji kidogo, alafu ndio ukawa unafanya shape kama hivi. Na kwa recipe hii, kwa size niliyofanya mimi, utapata kiasi dozen moja na nusu, au unaweza ukafanya ndogo ndogo na utapata dozen 2. Okay, nazitia na sukari juu, la kama hutaki haina haja. Kwa hivyo ukimaliza, mimi nimechukua kile kikombe nilopimia. Unaweza kutumia gilasi au kisahani cha chai, ukazibonyeza kama hivi zipate shape moja yote zote sawa sawa. Okay. Sasa hivi cookies zetu tayari. Na wakati bado zimoto na zilaini, utaweka chocolate kama utapenda. Bas, ndio hivyo tu. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na watakia kila la kheri kwa mwaka mpya. Asanteni sana.